Sehemu ya sita, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Bingo alistaajabu sana kumuona mtu ambaye duniani alikuwa amefariki miaka mingi iliyopita kwa ajali ya gari, na kule alikuwa anamuona anamuuliza maswali. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya saba ya simulizi yetu nzuri inaitwa Safari ya Tropea, Mji wa Wafu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Alex Wamilazo. Nambari zake ni 0762 145 481. Simulizi hii inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Nawe usiache ku like, usiache ku share, usiache ku comment pamoja na kusubscribe vile vile. Bingo alishtuka sana mara baada ya kumwona yule mtu. Alikuwa anajiuliza tu ndani ya moyo wake, ina maana kwamba Michael hajafa ama ni macho yangu tu? Hauna budi kabisa kujiuliza maswali mengi Bingo. Kwanza kabisa, karibu sana Tropea. Nafikiri uwepo wako huko utaweza kuleta manufaa kwenye ngome hii ya baba yako, alizungumza vile yule mtu, mtu ambaye Bingo alikuwa anamfahamu fika kabisa, kwa sababu alikuwa ni mmoja kati ya wanakijiji wenzake kule kijijini, lakini alikuwa amefariki miaka mingi kidogo kwa ajali ya gari. Maneno hayo yalimshtua sana Bingo kusema kweli, na hapo ndipo sasa alipoinua macho yake kutazama juu kwenye ngome ambapo lilionekana bango. Bango hilo lilikuwa limeandikwa kwa lugha ya ajabu sana. Ilikuwa ni lugha ambayo ilimuwa ngumu sana Bingo kufahamu kile ambacho kilikuwa kimeandikwa. Na pale juu pameandikwaje? Bingo akamuuliza vile yule mtu ambaye alikuwa anaitwa Michael. Michael aliangua kicheko na kisha kajibu, karibu Tropea. Bingo, huo ndo mlango wa kuingia Tropea, mji wanaoishi wafu. Sisi huko ni watumwa Bingo. Kwa makini sana, kwa sababu tayari mji huu umechafuka sana, shauri ya pande mbili tofauti kuzozana, alizungumza vile Michael kwa kirefu zaidi. Pumzi ndefu Bingo alizishusha. Hata alikuwa haamini kabisa kama kweli alikuwa amefika katika mji ule ambao alikuwa anatakiwa kufika. Na wakati yupo katika hali hiyo ya taharuki, mara ghafla Michael alipotea. Na punde si punde walitokea watu wawili waliovaa koti jeusi, huku nyuso zao zikiwa zinaonekana kutisha kutokana na namna ambavyo walikuwa wanafanana. Walikuwa ni warefu kuliko binadamu yeyote duniani. Miili yao ilikuwa ni mikubwa kweli kweli. Macho yao yalikuwa yanafanana fika na macho ya nyoka, ili hali midomo yao pia nayo ilikuwa ni midomo ya kawaida tu kama ilivyo ya binadamu, kasoro rangi ya ngozi yao ambayo kwenye nyuso walikuwa wanaonekana kama na rangi nyekundu hivi. Bingo. Mmoja kati ya wale watu wawili alipaza sauti kumuita Bingo. Bingo aliitika. Karibu sana Tropea Bingo. Mtu wa pili alizungumza vile, kisha wote kwa pamoja wakainamisha nyuso zao chini wakati heshima kwa kijana huyo Bingo. Ilikuwa ni heshima ambayo ilimshangaza sana Bingo. Jambo hilo likamfanya sasa roho yake kuwa na imani kidogo. Alikuwa anaamini kwamba tayari yupo katika lango la kuingilia Tropea. Muda mchache baadaye lango la ngome hilo likafunguka na kisha mmoja aliongoza kuingia ndani akiwa anafuatiwa na mwenzake ambaye naye pia alimtaka Bingo awe anamfuata kwa nyuma. Bingo alifanya kama ambavyo alikuwa ameambiwa, lakini kabla hajaingia nyuma yake alitokea mzee Ndelo. Mzee huyo alikohoa kidogo na kisha akamuita Bingo. Bingo. Bingo alishtuka sana kusikia sauti ile. Haraka sana aligeuka na kisha kukutana na uso wa mzee huyo ambaye alimpatia njia ya kuelekea Tropea. Mzee Ndelo akiwa na tabasamu bashasha akamwonyesha Bingo kidole gumba akimaanisha kwamba mambo sio mabaya. Ambapo Bingo naye alitabasamu na kisha naye akamnyosha kidole kile kama ambavyo mzee Ndelo alikuwa amefanya. Mlango likafungwa. Bingo alitokomea na wale watu kule ndani. Ajabu ni kwamba Bingo alipata kuona majengo marefu kwa mafupi, majengo makubwa kwa madogo, na jambo ambalo likamshangaza zaidi Bingo ilikuwa ni mara baada ya kuona maisha ya Tropea hayapishani kabisa na maisha ya duniani. Watu walikuwa wanaendelea kufanya shughuli zao kama kawaida. Waliokuwa wanatembea kwa miguu walikuwa wanaonekana wanatembea, na vile vile wale waliokuwa wanaendesha magari waliendesha magari yao kwa kasi kweli kweli. Hali ya hewa ya mji ule ilikuwa ni hali hafifu, mfano wa hali ya hewa ya duniani kipindi jua linapoziba na mawingu mazito ya mvua. Lakini mbali na hayo yote, Lakini pia watu wa Tropea hubadilika kutokana na siku. Jumatano, Ijumaa pamoja na Jumapili. Hizo ndizo siku ambazo watu wa mji ule hubadilika na kuwa wafu. Ambapo sasa hapo ndipo huchaguliwa baadhi ya watu ambao watatumwa duniani kufanya mauaji, kwa sababu siku hiyo ndio siku ambayo Tropea hutakiwa damu kusudi kupata chakula ambacho ndicho wafanya watu wale kuishi. Watu waliokuwa wanaishi Tropea walikuwa wanategemea tu nyama za binadamu kama chakula, ikiwa kinywaji kwao zilikuwa ni damu. Bingo. Naam. Naona umekipenda sana kitabu hicho, lakini pia unaonekana kwamba unakiogopa. Na yote ni kwa sababu ya mambo ambayo yameandikwa humo ndani. Alizungumza vile mtu mmoja kati ya wale wawili waliokuwa wamempokea Bingo. Mtu huyo alikuwa kando kidogo tu ya Bingo. Mmoja alisimama kulia na mwingine alikuwa amesimama kushoto. Kilikuwa ni kitabu kikubwa ambacho alikuwa amekabidhiwa Bingo mara baada ya kuingizwa ndani ya chumba ambacho ndani yake zilikuwa zinasikika sauti za watu waliokuwa wanalalamika na wengine kupiga kuomba. Zilikuwa zinasikika sauti za watu waliokuwa wanalalamika na wengine kupiga mayowe kuomba msaada. Kwa hivyo Bingo mara baada ya kusoma baadhi ya mambo yaliyokuwa yameandikwa katika kitabu kile, pumzi ndefu alishusha, ili hali muda ule ule pia ndani ya chumba kile aliingia mwanadada ambaye alionekana kuvaa gauni ndefu. Miguu yake ilikuwa na kwato za ng'ombe. Huyo dada mkononi alikuwa ameshika pleti moja iliyokuwa imejazwa sahani na bakuli. Alikuwa anatembea kwa madaha kuelekea mahali ambapo Bingo alikuwa amesimama, ambapo mara baada ya kumkaribia alichukua kitabu hicho ambacho alikuwa akikisoma Bingo na kisha akamsogezea pleti hiyo ambayo ilionekana kuwa na sahani pia bakuli ambayo ilikuwa imejaza vyakula. Karibu sana mwana wa Abdi. Chakula hiki ni mahususi kwa ajili yako, alizungumza vile dada huyo na kisha alipotea. Na ukweli ni kwamba muda huo tumbo la Bingo lilikuwa limeshika njaa kali mno. Kwa hivyo haraka sana alipitisha stiki ndani ya bakuli na kisha kuanza kula. Ajabu ni kwamba alipokuwa anavuruga mchuzi uliokuwemo katika bakuli hilo, aliona macho ya binadamu pamoja na ulimi, ili hali pia mchuzi wa mboga hiyo ulikuwa na harufu mbaya sana. Ni kitu gani hiki? Akauliza vile Bingo. Wale watu wawili ambao muda wote walikuwa wamesimama tu walitazamana, na kisha mmoja alizungumza kwa sauti nzito. Bingo mwana wa Abdi, una kazi ngumu sana iliyoko mbele yako. Haupaswi kuuliza zaidi ya kula tu kusudi uanze kufanya kile ambacho kimekuleta ndani ya mji huu. Maneno hayo yalisikika kwa ukali kidogo, kitendo ambacho kilimwogopesha sana Bingo, na hivyo hakuwa na namna. Alikula vile vile japo kwa taabu sana. Muda mchache baadaye Bingo akaingia mtaani sasa, yani mjini Tropea kwenyewe, kuangalia mandhari ya mji, ikiwa wale watu wawili tayari walikuwa wameshapotea kwa sababu shughuli yao ya kumpokea Bingo ilikuwa imeshamalizika tayari. Walikuwa wanatakiwa tu kumpokea na kisha kumsimamia katika swala zima la chakula. Lakini kitendo ambacho kilimshangaza sana Bingo ilikuwa ni pale kila alipokuwa anapita watu walikuwa wanamsujudia, si wakubwa si watoto, wote walikuwa wanamheshimu sana, wote walikuwa wanamsujudia tu Bingo. Hatimaye kwenye tembea tembea yake kwa mara nyingine tena alikutana na Michael. Kwa sauti ya juu sana Michael akamwambia Bingo, Bingo, anaona tayari uko mtaani. Heshima yako mkubwa. Michael, hebu subiri kwanza Michael. Hivi mbona kila ninapopita watu wananisujudia kama hivi? Na kwa sababu gani? Aliuliza vile Bingo kwa taharuki mara baada ya kuona na Michael mwenyewe, mtu ambaye anaishi kwenye ulimwengu wa kiroho ile hali duniani akihesabika kwamba alikuwa ameshafariki, naye alikuwa anamsujudia vile vile. Michael mara baada ya kusikia maneno hayo alishika sana. Sauti ya cheko lake ilikuwa inajirudia mara mbili mbili. Alipolikatisha cheko hilo akamjibu Bingo, Bingo, wewe ni mtu mkubwa sana hapa. Muhimu kumbuka tu ulichofuata huko kusudi uweze kurudi salama. Una maana gani Michael? Aliuliza vile Bingo. Michael akajibu, kwanza kabisa wewe kula nyama ya mtoto mchanga mwenye sekunde kadhaa tu tangu azaliwe. Hiyo ni heshima kubwa sana kwako, kwa sababu chakula hicho huliwa na viongozi wakubwa sana katika mji huu. Michael, nataka kuniambia kwamba nimekula nyama ya binadamu mimi? Ndiyo Bingo. Kwa hivyo hata huko Tropea pia watu wanazaliana kama kawaida? Hapana. Kwanza fahamu kwamba huu ni mji uliopotea karne nyingi sana zilizopita.
Mji ambao ulifukiwa baada ya kutokea tetemeko kubwa sana la ardhi. Mengi nitakueleza Bingo, kwa sababu kila kitu nakifahamu juu ya mji huu. Nitakueleza namna watoto wanavyoiba hospitali, lakini pia nitakueleza ajali tunazosababisha majini, angani na nchi kavu vile vile. Hata meli kubwa kuliko zote duniani iliyowahi kuzama akapona mtu mmoja tu. Sisi ndio chanzo. Meli gani? Aliuliza vile Bingo kwa mshangao wa hali ya juu sana. Michael aliangua kicheko na kisha akajibu, nifuate huko. Bingo alifanya kama ambavyo Michael alikuwa amemwambia. Wawili wale walielekea kwenye moja kati ya nyumba kubwa. Ilikuwa ni nyumba ambayo ndani yake walikuwemo watu wengi sana wakiimba na kucheza. Michael akamtaka Bingo aketi kwenye meza na kisha aendelee kumweleza maisha na maajabu mbalimbali yaliyopo kwenye ulimwengu wa pili. Bila shaka unaona wa watu, aliuliza vile Michael. Ndio nawaona, Bingo aliitikia vile, ambapo hapo Michael aliendelea kuzungumza. Hawa watu wote na wale waliopata ajali kwenye meli kubwa kuliko zote duniani. Na katika ajali ile kama unafuatilia, alipona mtu mmoja tu. Na sababu nzima iliyopelekea meli ile kupata ajali ilikuwa ni mara baada ya kiongozi wa wafu kuingiwa na tamaa ya wingi wa watu wale. Alikuwa anaamini kabisa kwamba endapo kama atapiga ndege wawili kwa jiwe moja, basi itakuwa moja kati ya faida kubwa sana. Alafu sitoshe, siku ile ambapo meli ile ilikuwa inaanza safari, ilikuwa ni sikukuu ya Tropea vile vile. Na si kweli kwamba angeokoka mtu mmoja tu, wangeokoka watu zaidi ya 1000. Lakini siku ile mji huo ndio ukaamua kuishangazia dunia. Alizungumzia vile Michael kwa kirefu zaidi. Bingo akilini mwake alikuwa anaifahamu fika meli hiyo ambayo Michael alikuwa anaizungumzia. Na kuelewa sana Michael, aliunga mkono vile Bingo. Michael alicheka sana na kisha kaendelea kuzungumza. Sasa watu wote ambao unaona hapa huko ndani ndio wale wote waliokuwemo katika meli ile. Labda ngoja nikuulize swali Mr. Bingo. Hivyo hujawahi kabisa kuambiwa na mtu kwamba kuna wakati baharini huonekana mauzauza? Ndio huwa naambiwa Michael, mara nyingi tu, alijibu vile Bingo. Basi kaa ukijua kwamba kuna wakati kuna roho huwa zinatoka huku Tropea, zinatembea kwenye uso wa dunia, iwe baharini ama nchi kavu. Lakini pia kaa ukijua kwamba meli ile ambayo ilizama akapona mtu mmoja, kuna wakati huwa inaonekana nyakati za usiku inaendelea na safari, ingawa kwa macho ya kawaida huwezi kabisa kuiona, alizungumza vile Michael. Ukweli yalikuwa na maneno ambayo yalimshangaza sana kijana Bingo. Macho yake aliyageuza kule kuwatazama wale watu waliokuwa wanaonekana ndio waliokuwa kwenye meli ya Titanic. Walikuwa ni watu ambao muda wote walikuwa wakiimba na kucheza, wengine walikuwa na kula na kunywa tu. Hatimaye wawili wale walitoka ndani ya jengo hilo wakazipiga hatua kuingia kwenye jengo jingine ambalo nalo pia ndani yake lilikuwa limesheheni watu mbalimbali pamoja na mashine za ajabu ajabu. Mashine hizo zilikuwa zinalindima huku sauti za watoto wachanga zikisikika zikiwa zinalia. Na hiki nacho ni kiwanda, alizungumzia vile Michael. Kiwanda? Kanatengeneza nini kiwanda? Bingo aliuliza vile. Ndio maana nikakwambia kwamba kuna muda maisha ya huku tunashabihiana tu na maisha ya duniani. Bingo, huu ni mji. Kwa hivyo dhumuni kubwa la mji huu ni kuzidi kutia sumu ulimwenguni ili magonjwa yazidi mpaka kupelekea kifo. Kifo pekee ndiyo njia ya kumfanya mtu afike Tropea. Ingawa kuna baadhi ya nafsi hurejea tena duniani, na ndio pale unaposikia kwamba marehemu fulani kaonekana sehemu fulani, wakati nyinyi mnajua mlimzika kabisa makaburini. Anaonekanaje? Alikuja Tropea akarudi tena duniani. Na watoto vipi sasa? Hawa wengine hunyofolewa wakiwa tumboni kwa mama zao kabisa, na wengine huwa wanachukuliwa pindi wanapozaliwa tayari. Kuna watu wanatuma kuzunguka hospitali kubwa zote na kufanya kazi hii. Kuna baadhi na madaktari kabisa, na wengine huwa zinakuwa ni nafsi tu, alizungumza vile Michael. Hapo Bingo alishtuka kidogo kwa taharuki ya juu sana, akamuuliza Michael mara mbili mbili. Michael anataka kusema kwamba katika hospitali kuna madaktari wa uongo? Michael aliangua kicheko sana na kisha kamjibu Bingo, 100% kijana. Na ndio pale ambapo mama mjamzito anaweza kujifungua mtoto na kisha kaambiwa kwamba bahati mbaya mtoto amefariki ama mtoto kapotea katika mazingira ya kutatanisha. Wakifikishwa huko tu sasa wanasagwa na kisha baadhi hugeuzwa kitoweo.
na huko baadhi yao hupelekwa kwenye maduka ya vyakula duniani. Nayo magonjwa nayo pia husababishwa na kitu gani? Aliuliza vile Bingo. Lakini kabla Michael hajajibu chochote, mara ghafla nje zikasikika shangwe za wafu akiwa na timu mbio. Jambo hilo likamshtua tena Bingo. Hima alimtazama Michael na kisha akarudia kumuuliza nini ambacho kinaendelea kule nje. Michael alimtaka atulie na kisha akasogelea dirisha akapata kumuona mtu wa ajabu sana akiwa anafanya fujo mtaa ule. Ajabu ni kwamba mtu huyo alitishia amani zaidi, na huku alikuwa anamtaka Bingo popote pale alipo ajichomoze. Mbona nasikia jina langu ananiita huko? Michael alimgeukia Bingo akamtazama na kisha akamjibu, hii ndio sababu ya wewe kuja Tropea Bingo. Michael alizungumza vile. Wakati ule aling'atuka kwenye dirisha na kuzipiga hatua kumsogelea Bingo. Na alipomkaribia zaidi akaendelea kuzungumza. Huyu ni mfuasi wa Buda, kundi linaloongozwa na kijana wa Sultani Staroni. Nadhani mara baada ya kusikia kwamba mtoto wa jamii ya Abdi, mtoto wa Sultani Abatashi tayari yupo katika mji huu, ndio maana amekuja na kutaka kummaliza mapema kusudi mpango wake uweze kutimia. Tambua una kibarua kizito mno Bingo. Usimwangushe baba yako, na najua na hamu sana ya kukuona baba yako, alizungumza pale Michael. Na muda ule kule nje fujo zilikuwa zinaendelea, na punde si punde ikatokea ulingo mrefu uliojengwa kwa dakika kadhaa, na kisha mfuasi ule wa Stallone aliendelea tu kupaza sauti yake kumuita Bingo, na huku alikuwa anadiriki kutishia kuteketeza wafu wengine na kisha kuwageuza kitoweo. Michael, sasa hapa ni kitu gani ambacho natakiwa nifanye? Kupigana unaweza? Ndio. Kweli unaweza kutumia vizuri upanga? Ila ondoa shaka kabisa Michael. Naweza. Basi jitokeze. Nje tayari kuna ulingo mkubwa tu ambao upo kwa niaba yako, aliongeza kuzungumza pale Michael kwa sauti ya upole iliyojaa uzuri ndani yake. Hapo ndipo sasa Bingo alipovaa vizuri koti lake na kisha alifungua mlango akajitokeza kukabiliana na yule mtu ambaye kimuonekano hakuwa mtu wa kawaida kabisa. Ajabu ni kwamba fujo za vilio zilitoweka. Safari hiyo zilikuwa zinasikika sauti tu zilizokuwa zinamshangilia Bingo, na kadri shangwe zilivyokuwa zinazidi kusikika ndivyo wafu wengine walivyokuwa wanazidi kuongezeka kumshuhudia kwa mara ya kwanza kabisa mtoto wa kiongozi wao Bwana Sultani Abatishi. Bingo alishangazwa mno na shangwe hizo. Muda ule pia akamtazama ule mtu wa ajabu aliyekuwa anatarajia kupigana naye, na kisha akarudisha uso kumtazama Michael. Michael alimnyosha dole gumba na pale pale wawili wale walipanda kwenye ulingo tayari kwa kupigana. Hapo ndipo shangwe sasa lilivyozidi zaidi. Jina la Bingo lilikuwa likauki kabisa midomoni mwa wale wafu. Muda wote walikuwa naimba kumshangilia Bingo. Je, mtanange hapo utaenda namna gani? Bingo atafanikiwa kurudi duniani? Kumbuka kwamba hii ni simulizi ambayo Bingo anamsimulia mke wake Milanda. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Safari ya Tropea, Mji wa Wafu. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.